Ya nyumbani. Sasa mida ya saa 1:30 wakati narudi nyumbani, nilikutana na gari aina ya Fiat imesimama njiani barabarani ya barabara ya East Africa, mbele kidogo ya roundabout ya Morombo, na ile gari haikuwa na alama aina yoyote kwa kuonesha labda imeharibika. Sikuona triangle, sikuona majani. Kwa hiyo kwa wakati napanda nilikaribia gari kuiona gari, nikahisi gari labda inatembea, nikakanyaga mafuta kidogo, nikaona gari mbona kama imesimama. Na katika kusimama nikasema nikishika breki naenda kuivamia kwa nyuma. Kwa nilipojaribu kama kui overtake, lakini katika overtake sikuweza kumaliza, lakini kwa upande wangu ilikuwa nishamaliza, tairi ya upande wa kulia ilishatoka katika mstari, kwa hiyo ilibaki tairi ya upande wa kushoto. Kwa hiyo upande wa kushoto ndio kaingia nyuma. Ilivyoingia nyuma nikajikuta nimegonga ile gari, lakini ilikuwa haionyeshi ishara yoyote kama ni gari imeharibika. Na bahati nzuri gari yangu ilikuwa ina airbag, ndio ilichoniokoa, kwa sababu hiyo airbag ilifumuka ikanigonga kifuani, ndio mpaka sasa hivi bado na maumivu ya kifua. Kiukweli madaktari waliokuwa Murieti wamepambana na mimi usiku kucha kwa kunimonita na kuniangalia kifua mpaka ile tumefika asubuhi. Kwanza ile leo usiku nilipofika nilipata huduma ya kwanza, nilishonwa na waliweza kustopisha damu na kunipa kitanda. Baada ya hapo palivyokucha walinichoma sindano nyingine, na saa 2 ilivyofika nilienda kwa ajili ya x-ray ya kifua na wamenicheki kifua. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajali ilivyotokea, kwa gari ilivyoisha, huwezi amini natembea na ni majeraha tu ya usoni na kichwani, maana nimeshonwa nyuzi na madaktari wakaweza kuniruhusu nimerudi nyumbani. Kwa hiyo hapa niko napambana na dawa. Kwa hiyo mimi nachoomba, naiomba serikali yangu mwenye gari aweze kunirudishia mali yangu, kwa sababu gari yangu imeisha sana na ni gari ambayo naitegemea katika shughuli zangu. Mpaka sasa hivi sijawaona wala kuona simu zao, yani ile hata kunitafuta tu, maana nilikuwa niko hospitali tokea jana usiku mpaka leo, na walijua wakati natolewa pale, kwa sababu dereva alikuwepo pale na utingo walikuwa pale na walikuwa wanajua napelekwa hospitali gani. Kama ingekuwa ni watu wanautu kuanzia jana, basi jana usiku wamebana, ile asubuhi huyu mtu alipata ajali ya kumwenda kumjulia hali yake ni vipi. Kwa hiyo mpaka navyoongea hapa nimerudi nyumbani, sina mawasiliano nayo yoyote yale. Mimi ni baba wa familia ambayo nategemewa na wazazi wangu wote wawili, baba na mama wanategemea mimi, mke wangu anategemea, mtoto wangu anategemea kwa kila kitu. Hata jana wakati napata ajali nilikuwa naenda kuchukua vyeti vya mtoto, pamoja na alivyotasema mwanzo, nilikwenda kufanya manunuzi ya chakula nyumbani hapa. Kwa hiyo mimi miguu yangu kwa mfano ningevunjika miguu, maana miguu yangu ndio ajira yangu, kwa sababu kwa kazi ninayofanya inategemea miguu yangu. Maana mimi ni mountain guide, kwa hiyo bila miguu siwezi kupanda mlima. Kwa hiyo lingenifanya kwa mfano nikalala hata miezi 2, mimi familia yangu ingekuwa changamoto, sio upande wa mke na watoto, bali hata kwa wazazi wangu, wadogo zangu.
Mimi ndo jicho lao.
Ili gari lilikuwa hapa kwa muda kuanzia kitu kama saa 12 ya jioni. Chanzo cha hii gari kuharibikia hapa ni kama kawaida magari tulionayo sisi, kama jinsi unavyojua, na kutoka ni mbali mpaka kufika hapa, gari lenyewe lina mzigo mzito, kazi ilikuwa limechemsha, hatimaye ghafla likawa limezimikia hapa. Lakini kiundani zaidi ni matatizo tu ya kiufundi. Magari yanapokuwa yameharibikia barabarani kama hayo, madereva wenye magari makubwa yanapaswa kuchukua triangle na kuweka umbali wa kitu kama mita 50 ili kusudi anayetokea mbali, endapo kama kutoka kuna giza na gari lake taa zinawaka, ataweza kuona reflect ile na kuweza kuepuka ajali ile kwa haraka.
Kwani hakukuwepo na hizo ishara?
Ishara zilizokuwepo hapa alikuwa amekatakata majani tu akayapanga panga hapo njiani, lakini sasa kulingana na jinsi magari yanavyopita na kwepa kwepa, yale majani yakawa yamekanyagwa kanyagwa yakawa hayaonekani vizuri. Lakini laiti kama kungelikuwepo triangle kiasi kwamba ishara ingeonekana kwa urahisi zaidi, na huyu bwana mwenye gari ndogo angejua mbele kuna kitu gani.
Kwa hiyo ajali jinsi ilivyotokea, nadhani huyu dereva hakuona ishara yoyote kwamba kuna gari iliyoharibika hapo mbele. Majani alikuwa amesha kanyaga kanyagwa na gari, kwa hiyo hamna ishara yoyote kuonekana kwamba gari imeharibika. Ingekuwa ipo ile triangle, angeiona hiyo, angejua kwamba kuna gari iliyoharibika hapo mbele, angepunguza spidi hapo hivi, angeepukana na hii ajali. Wito wangu, yani hao madereva wanaoharibikiwa na magari barabarani, wao wanaweka hii triangle mita 50, ila endapo anayekuja huko akiona hiyo, anajua kwamba kuna gari iliyoharibika hapo mbele, kwa hiyo anapaswa kupunguza spidi yake.
Kwa majina naitwa Juma Daudi Limbe, nimekuja baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo ni fundi niliyeitwa kuja kutengeneza hii gari iliyosababisha ajali.
Imekuwaje? Mafundi waliokuwepo awali wameelekea wapi?
Mafundi wa awali baada ya kutokea hilo tukio, kwa hofu na uoga akakimbia kwanza. Shida ilikuwa ni clutch. Kwa clutch ilivyosumbua gari ikastopu, kondo vitu kama hivyo vikatokea.
Baada ya ajali bado mnaendelea na matengenezo, pengine unadhani tatizo hilo litatatulika labda baada ya muda gani?
Tatizo linatatulika kwa maana hapa tumekuja full ili turekebishe gari iweze kuondoka.